Waombolezaji, na mimi napenda kutoa salamu za rambirambi kwa niaba ya serikali ya mtaa. Mzee Leonard tunamfahamu vizuri, ni mzee ambaye alikuwa amejawa na hekima nyingi. Kweli hata sisi tumekipokea kifo hiki kwa masikitiko makubwa. Walio wengi tunamfahamu vizuri, ni mzee ambaye alikuwa anapenda ukweli sana. Penye ushauri alikuwa ni mshauri mwema sana. Hata kiserikali pia, katika nukuu yangu, huu mzee alikuwa anaipenda sana nchi yake. Katika upigaji wa kura nilizoshiriki mimi, leo nina miaka 25 hapa Mhunze, lakini mzee huyu alikuwa ni mtu wa kwanza kupiga kura katika chaguzi zote za kitaifa. Alikuwa ni namba moja. Kwani namna gani huyu mzee alikuwa na uchungu na nchi yake, na pia alikuwa ni faida kwetu. Ndugu zangu waombolezaji, pia napenda kuwashukuru mliohudhuria hapa. Najua mmetoka sehemu mbalimbali nje ya kitongoji hiki na nje ya Mhunze hii. Mungu awabariki sana na Mungu awabariki sana. Cha msingi tushukuru kwa kila jambo. Huyu mzee aweze kusafiri kwa njia ya amani. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Mimi hapa niko kwa ajili ya kutoa rambirambi upande wa Chama cha Mapinduzi, kwani marehemu alikuwa ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Pia natambua alikuwa ni mshauri wangu wa karibu sana. Basi chama tulimpenda, pia hata mimi nilimpenda zaidi, isipokuwa Mwenyezi Mungu kampenda zaidi, hakuna namna. Bwana Yesu asifiwe.
Msikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mimi kama diwani ninatoa pole kwa familia, ndugu na jamaa tuliohudhuria katika familia hii. Mimi huyu ni baba yangu, make kuna binti ambaye tulisoma naye kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba ambaye ni marehemu. Kwa hiyo familia hii mimi ni kama mtoto. Kwa hiyo tuomboleze kwa amani, lakini tuwaombee ambao ni wanafamilia na tumwombee pia marehemu ili apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo. Asante.
Mimi ni OCD wa hii wilaya. Kwa upande wetu kama jeshi la polisi, huyu mzee tumeshirikiana naye vizuri na vile vile amesaidia mpaka kitongoji na maeneo yake, hatujawahi pata uhalifu wote. Kwa hiyo nategemea kabisa huyu mzee kwenye familia yake, yani sisi katika ulinzi unaanzia ulinzi ndani ya familia. Kwa hiyo familia yake haina uhalifu, na vile vile kwa majirani zake, yani sasa anapotoka nje na kwa majirani wanaozunguka haya maeneo wote hakuna uhalifu. Kwa hiyo utulivu wake na elimu aliyoipata na uadilifu aliokuwa nao umetusaidia sana katika jeshi la polisi kuweza kupunguza gharama nyingi, magari kuzunguka na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo naombeni wananzengo muendelee kumwenzi mzee wetu kwa kuacha uhalifu.
Marehemu Leonard Japan Magori Igembya Wambare ni shemeji yangu, amemuoa dada yangu marehemu Florence Sundi Ntobi, wamezaa naye watoto 7 uliosikia. Nilimfahamu mwaka wa 1961 tarehe 9 mwezi wa 4. Shemeji huyu aliyonitendea maishani mwangu, alinisafirisha nikiwa darasa la 6 ninasoma shule Bunda, kuja mpaka hapa Sapewe kumuona mama yangu mzazi mgonjwa. Akanisafirisha akanileta kwa mama yangu, nikamkuta mama. Mama akaniita, Wiragi, bado unasoma? Nikasema ndio. Mama akaniambia, alikuwa Msukuma, akaniambia hivi, somaga mwana one, Ileki ulinema uli osongo ukusoma kulako gunana. Huyu shemeji yangu ndiye aliniwezesha. Namshukuru sana maishani mwangu. Mungu amlaze mahali pema.
Amen.
Asanteni waombolezaji kwa kuja kunisaidia kuzika huyu shemeji yangu.
Asante sana.
Ni mtu muhimu sana kwenye maisha yangu. Akafanya mama akaniambia wasia wake. Erokamano, erokamano.
Jina langu naitwa Samuel Ngalumbike Makala. Mimi huyu ni mkulima aliyefariki. Mjomba wangu ndiye aliyemzaa mama huyu ambaye amemalizia. Mume wake wengi sana, lakini huyu aliyemalizia Esther Jonathan ni binamu yangu mimi. Jamani, Bwana asifiwe. Na wakati mjomba anafariki alinikabidhi watoto wake 11. Kwa hiyo mimi hapa nipo kama baba, namwakilisha mjomba wangu ambaye alishalala kwenda kwenye haki. Niko Geita, wilaya ya Bukombe, lakini nimewakilisha watu wa Singida. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Lakini neno moja ambalo nalisema, jiandae kufa. Yaani huyu amekufa leo, jiandae wewe kufa. Na ufe vizuri basi ukamwone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asanteni sana.
Kwa ajili ya wasaa huu, kwa niaba ya mkuu wa wilaya Nzega mjini, napenda kuleta salamu za kwake na watumishi wengine. Huyo niliyekaa naye hapa ni mtumishi mwenzangu katika ofisi ya mkuu wa wilaya Nzega. Kuona mimi nimekuja kumzika baba yetu. Mkuu wa wilaya ingempendeza sana watu wote waje kuzika, lakini kwa sababu ya mambo ya kikazi ya kupokea mwenge ameshindwa kuja. Kwa hiyo anawatakia pole sana, Mungu awatie nguvu na Mungu amrehemu baba aweze kulala salama. Asanteni sana.
Asante sana.